Kama matano hivi nahisi kitu kama kile. Tukafika kabisa pale ambapo nilipokuhadisia mlimani. Tulipofika mlimani kweli tulifikia sehemu moja mjini na kuna masoko makubwa, lakini hali ilikuwa hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu hata kifedha nilikuhadisia, fedha ndio ilikuwa ambayo ya mwisho, yani vile ile tulomtuma ule dogo ilikuwa vichenji chenji tu. Kwa hiyo ile nauli tukawatuna kabisa. Kwa hiyo pale mlimani ilibidi tukae, tukakaa mlimani kuanzia asubuhi mpaka ilipofika usiku. Usiku tukalala pale kilimani. Asubuhi tulivyoamka, kuna kijana mmoja wa kutoka Mozambiki dogo tu akatufuata akasemaje, nyinyi inaonekana nyinyi mnasafiri lakini hamna hela, ila sema nyinyi Watanzania wenzenu hamjui wanavyofanyaga. Tukamuuliza wanafanya vitu gani? Yule mtoto akatuambia kuna siri nitakupeni, mnaweza mkakubali kweli, mkifanya hivyo mtapata nauli. Tukasema sawa, tutakubali. Wakati huo hatujui anatuelezea nini. Akasema mimi nakupeni ujanja wenzenu. Na siku hiyo nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Kila Ijumaa wakifikaga hapa uwaga wanaenda msikitini, wanaenda kuiba viatu. Kwa hiyo twendeni tukaibe viatu, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, nyinyi mtapata nauli. Mimi nikiangalia kule nyuma hivi hivi sanga nilivyovipata, nikawa najua hii ni nguvu ya Mungu tu, ndio maana tumesurvive. Sio kwa ajili si tuko fiti tulifanya mazoezi, hapana. Nikawa namuogopa Mungu. Tena mimi ndio wa kwanza. Nikafikiria, nikamuuliza mwenzangu, nikamwambia mwenzangu, sikiliza, ili swala la kwenda kuiba viatu haiwezekani, bora tufe, lakini sio kwenda kuiba viatu. Na ukweli huo naongea na Mungu ndio shahidi. Ni kweli yule dogo tukamwambia dogo, hata haiwezekani. Wakati huo tuna njaa vibaya sana. Tukamwambia dogo, sisi hatuwezi tukaenda kuiba viatu, na kama tungeenda kuiba viatu ina maana Mwenyezi Mungu asingefanikisha safari yetu. Ni kweli tulivyokataa kwenda kuiba viatu, tumekaa siku ya kwanza ile, siku ya pili tukaona kuna gari moja hivi ice.